Kushauri ndoa za watu, shauri yakwako. Hebu nisaidieni basi kwa hebu mwambie mwenzako, unaonaje uwe mtaalamu wa ndoa yako? Mwambie uwe mtaalamu wa ndoa yako. Ili hawa tuwaache wao. Watasaidiana wao, watashauriana wao. Mambo yakiwatinga, kuna vitu havielewi, wale wadhamini wao watawasaidia na watawashauri. Mmesikia vizuri? Kwa hiyo sio kila neno la kwenye ndoa umetoa kwa rafiki, kwa jirani. Mwiko, ndoa ina miko na ndoa ina siri. Mkitaka ndoa idumu ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nawaombea ndoa hii iwe ndoa ya baraka, ndoa yenye neema, yenye furaha na yenye amani, ndoa itakayodumu maisha yenu yote. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndoa hii haitaingia mahakamani. Oh, unajua Filipina amenishinda. Haingii kwa jina la Yesu. Haingii. Umesikia Filipina? Yaani jamaa hataenda mahakamani wala kwa wazazi. Filipina amenishinda. Si ulimtafuta mwenyewe? Kwani tulikutafutia sisi? Si ulimpenda mwenyewe? Alafu sisi tukakupongeza kwamba umefanya vizuri. Alafu kesho useme kwamba nilikosea. Si akili itakuwa mbali. Sisi tunakimbiza rutindi haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia sasa na wewe Erasto. Huyu mama hataenda mahakamani. Hataenda kwa wazazi. Jamani, huyu tall man amenishinda. Hamna hicho kitu. Na ili isitokee huko kuanzia sasa, hebu jifunzeni kutunzana na kusaidiana. Mmeanza mwanzo mzuri hapa. Biblia imekuwa kubwa ile haieleweki Waefeso wanapatikana wapi. Sasa saidianeni hivyo. Alafu msameane, mpendane sana, ili Mungu awape watoto wa kiume na wa kike, watoto wazuri. Alafu Mungu aondoe roho ya ufukara na umaskini katikati yenu. Alafu Mungu awape neema ya kuishi miaka mingi duniani yenye heri na yenye neema. Mfaidi baraka za watoto wenu, mfaidi baraka za wajukuu, na mfaidi baraka za watoto wa watoto wa watoto wenu, maana yake vitukuu.